Feels that game, and sure in this game decide small details, maybe one free kick, maybe one corner, one small details, because it's a two big team, two team more famous in the Tanzania, and also it's derby, and I hope the fans, the comportment of the fans will be very good, and we see one big game and we win the best team, and I hope it's be my team.
Thank you, coach. Swali la pili.
You want to know Manula play or no play?
I want to know how is Manula doing because the last game we didn't see him on the pitch.
She be injury, he is recuperation, he is with team in the hotel, he have chance. We see tomorrow he start. No, but normally for you, the Manula is not recuperation at that moment, and he tomorrow play.
Thank you. Swali la
Or lose, that is the presentation game. Important my team will win and play good, not too much good, but play good. But I think it's a different game, different motivation, because the Super Cup you play for one title, and the friend game is different friend game, the different charge on the psychology, different charge emotive, and different charge physical. It's not important our two results before this game.
Thank you, coach. The last question before we welcome on board. Huu mgumu na mkubwa, moja kati ya michezo mikubwa kabisa barani Afrika. Maandalizi yenu yakoje na umekuja hapa ukiwa na ujumbe gani kutoka kwa wachezaji wenzio wa Simba Sports Club? Karibu sana bwana.
Kwanza kiujumla tuko tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho sisi kama wachezaji. Tumemaliza maandalizi yetu kwa asilimia kubwa. Tunaamini tumepata maandalizi mazuri kutoka kwa walimu wetu. Kwa hiyo tuna imani kubwa sana kwa mchezo wa kesho tutaweza kufanya vizuri. Tunajua tunaenda kukutana na wapinzani ambao wazuri, tunawaheshimu wapinzani, wana timu nzuri, lakini mwisho wa siku tunaamini kupitia uwezo wetu sisi kama timu, tuna timu nzuri na tumejiandaa vizuri. Kwa hiyo kikubwa tunaomba mashabiki wetu kesho waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kuja kuisupport Simba yao, waweze kuja kusupport wachezaji wao. Tunaamini kesho tutawawakilisha vizuri ili tuweze kupata ushindi, kwa sababu ushindi wa kesho utakuwa ni moja ya mwanga ya msimu jinsi tunavyoanza, kwa sababu tunajua tuna mashindano ya ndani na mashindano ya nje. Kwa hiyo kwa mchezo wa kesho kuna umuhimu mkubwa sana kushinda ili kutupa wenyewe confidence sisi kama wachezaji kwa kuweza kufanya vizuri katika msimu huu unaokuja kiujumla. Kwa hiyo tunawakaribisha Tanzania wote kwa ujumla, wapenda mpira kuja kuona burudani, tutaonyesha mchezo wa kizalendo kwa wapinzani wetu. Kikubwa tutamwomba Mungu kwa upande wetu ili tuweze kufanya vizuri. Asanteni. Hii kwa mchezo ambao tunaenda kucheza. Uzuri kwa wachezaji wetu waliokuja kwa msimu huu, wengi ukiangalia ni wamecheza vilabu tofauti na vilabu vikubwa. Kwa hiyo tunaamini ni wachezaji ambao wamepevuka, ni wachezaji wanaojielewa. Kikubwa sisi kama wachezaji tunapeana morali tu ya kawaida kwa kuonyeshana huo mchezo, umuhimu wa mchezo kushinda ili tuweze kuwafurahisha mashabiki wetu na tuweze kuanza msimu huu vizuri. Tumepita, lakini naamini ni moja ya funzo kwetu. Tulipoteza, hatutegemei kupoteza na hatuna nia ya kupoteza. Kikubwa tunaenda kupambana, kama nilivyosema, tunahamasishana sisi wachezaji tuweze kufanya vizuri. Ni mchezo muhimu kwetu sisi wachezaji kutupa confidence. Ni mchezo muhimu sana kwa kuweza kuwapa confidence mashabiki wetu pia, na mchezo muhimu sana kwetu kuweza kufungua msimu wetu tukiwa tunaanza vizuri. Na tunaamini kwa maandalizi tuliokuwa nayo tutaenda kuanza kufanya vizuri katika mchezo.
Asante John Bocco. Swali la mwisho kutoka kwenu. Swali la mwisho, sogea jirani kidogo.